Kenya. Hatua ya Ruto kutangaza nafasi za makamishna wa IEBC yaibua utata. Rais wa Kenya William Ruto ametangaza wazi nafasi 6 katika Tume Huru ya Uchaguzi wa Mipaka IEBC, wakati bado jopo la watu 9 alilounda kuwachunguza makamishna 4 wa tume hiyo waliopinga ushindi wake katika uchaguzi wa urais wa Agosti tarehe 9 linaendelea na uchunguzi. Kupitia chapisho kwenye gazeti rasmi la serikali siku ya Jumanne, Ruto ametangaza nafasi ya mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi na makamishna 5 kuwa wazi kupisha rasmi mchakato wa kuajiriwa kwa makamishna wapya wa tume hiyo. Hivyo sasa, kwa kutumia mamlaka iliyopewa na kifungu cha 7A ibara ya pili cha sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka 2011 kama inavyosomwa na ibara ya kwanza ya sheria hiyo, mimi William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, natangaza wazi nafasi katika nafasi za mwenyekiti na makamishna 5 wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Sehemu ya chapisho hilo inasomwa. Na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati tayari ameondoka ofisini baada ya kustaafu pamoja na makamishna wengine wawili Boya Molu na Profesa Abdi Guliye baada ya kuhudumu kwa miaka 6. Watatu hao walistaafu mnamo Januari tarehe 17, 2023 wakati tume hiyo ilikuwa haina kamishna yoyote anayehudumu kufuatia kufurushwa kwa makamishna wengine 4 waliopinga kutangazwa kwa William Ruto kuwa mshindi wa kura ya urais ya Agosti tarehe 9 mwaka uliopita. Rais Ruto alitangazwa kuwa mshindi wa kura ya urais kwa kujizorea asilimia 50.4 ya kura zote za urais dhidi ya mpinzani wake wa karibu aliyeungwa mkono na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ni Bwana Odinga aliyejizorea asilimia 48.5 asilimia. Hata hivyo, Odinga alielekea mahakamani kupinga uhalali wa matokeo ya kura hiyo ya urais, lakini majaji 7 wa mahakama ya juu nchini Kenya kwa kauli moja walitupilia mbali pingamizi hilo kwa kauli kuwa uchaguzi huo uliafiki viwango vya kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 138 C na 138 cha katiba ya Kenya, na kwamba Ruto alitangazwa inavyostahili kwa kupata kura asilimia 51 ya kura zote zilizopigwa. Hata hivyo, Odinga ametangaza kuwa hamtambui Ruto kuwa rais na kumtaka aondoke ofisini kwa kutochaguliwa kwa njia ya halali. Nafasi nyingine zilizotangazwa wazi ni za makamu mwenyekiti wa tume hiyo Julian Cherera, makamishna Justin Nyangaya na Francis Wanderi, wote walijiuzuru hata kabla ya jopo hilo kutayarisha utaratibu wa awali kwa vikao vyake. Jopo hilo la wanachama 9 lililoundwa na Rais Ruto na kuongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Aggrey Muchelule lilianza vikao vyake wiki chache baada ya bunge la Kenya kuidhinisha ripoti ya mapendekezo ya kamati ya bunge ya sheria iliyosikiliza maombi 4 ya kutaka kubanduliwa kwa madai ya kuonesha utovu wa nidhamu, utepetevu kazini, ukosefu na uadilifu katika afisi ya umma na kujihusisha na mkakati unaomuitimishwa na mapinduzi ya katiba ya Kenya na kuvunja imani ya raia wa Kenya wapiga kura walipopiga ushindi wa Rais William Ruto kutoka uchaguzi wa Agosti tarehe 9. Kando na kumchunguza kamishina Ileye Masti ambaye amekataa Kujiuzulu wadhifa huo. Jopo hilo limeeleza kuwa litawachunguza makamishna wote wanne kwa madai ya kuonesha utovu wa nidhamu, upotevu kazini na ukosefu wa uadilifu katika ofisi ya umma na kujihusisha na mkakati unaotiirishwa na mapinduzi ya katiba ya Kenya na kuvunja imani ya raia wa Kenya na wapiga kura. Hivyo bunge la Kenya tayari limepitisha mswada wa marekebisho wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC namba 49 ya mwaka 2022 bila marekebisho yoyote kufanyika na kuweka mwanga wa muundo wa jopo la uteuzi ili kuajiri makamishna wapya wa tume hiyo ya uchaguzi. Mswada huo ambao umesainiwa kuwa sheria unapendekeza jopo la uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC kuwa na watu 7, wawakilishi wawili wa tume ya hudumu kwa bunge, tume ya utumishi wa umma kuwa na wawakilishi mmoja, na chama cha mawakili nchini Kenya kutoa mwakilishi mmoja, na baraza la kidini kutoa wawakilishi wawili na mwakilishi mmoja aliyependekezwa na kamati ya uhusiano ya vyama vya siasa nchini Kenya. Kwa mujibu wa kifungu namba 7A cha sheria cha IEBC, rais anastahili kutangaza nafasi katika tume hiyo ndani ya kipindi cha siku 7 baada ya kutokea kwa nafasi katika ofisa ya mwenyekiti au makamishna wa tume. Na vile vile rais angalau miezi 6 kabla ya kumalizika kwa muhula wa mwenyekiti au kamishna wa tume, au ndani ya siku 14 baada ya kutangazwa kwa nafasi katika ofisi ya mwenyekiti au kamishna wa tume, anastahili kupitia gazeti rasmi la serikali kutangaza uteuzi wa jopo litakalotwika jukumu la kuwaajiri makamishna wapya wa tume hiyo baada ya mchakato wa mahojiano ya umma. Na kutokana na hatua hiyo ya rais, Jumanne aliweza kutangaza wazi nafasi hizo. Wakati wowote anatarajiwa kutangaza uteuzi wa jopo la uteuzi la watu 7 kuelekea mchakato wa kuwateua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi. Ni taarifa kutoka kule nchini Kenya ambako hatua ya Ruto kutangaza nafasi za makamishna wa IEBC yaibua utata.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.